Tunashukuru kwamba kikosi kimefika salama. Kikosi kimefika salama majira ya saa 3 kwa saa za hapa siku ya jana. Kikosi ambacho kimefika, kama unafahamu, tumeondoka kwa vikosi viwili. Kwa kikosi cha kwanza ni kikosi ambacho kimejumuisha technical bench mzima pamoja na wachezaji na viongozi wachache. Wao wamefika jana, lakini baadhi ya wachezaji pamoja na kikosi kizima cha viongozi wote ambao wanakuja kuongeza nguvu, wao wanatarajiwa kufika leo kwa saa za hapa itakuwa ni saa 3 usiku, lakini kwa saa za nyumbani zitakuwa ni kwenye saa 5 usiku. Kwa hiyo kila kitu kiko safi, na hivi ninavyozungumza na wewe sasa vijana wameshapumzika vya kutosha, wameamka wakati huu kuendelea na ratiba zingine kabla ya jioni ya leo kuelekea katika uwanja wa mazoezi kuweza kufanya mazoezi yetu ya kwanza kabla ya kuwakabili Wydad hapa mjini Morocco. Kwa hiyo tutakuwa na session mbili za mazoezi kwa maana ya leo, lakini tutakuwa na session ya mazoezi kesho ambayo itakuwa ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu ambao utachezwa saa 1 usiku kwa saa za hapo Morocco, lakini utakuwa saa 3 usiku kwa saa za nyumbani. Sasa kama unavyofahamu tunapishana masaa mawili. Last time wakati tumekuja kucheza na Raja hapa tulikuwa tunapishana kwa masaa 3, lakini kama unavyofahamu jua kwenye kuivuka katika muhimili wake, sasa saa zimepungua na sasa tunapishana masaa mawili na kwa saa za nyumbani na saa za hapo Morocco. Kwa hiyo mechi hapa itakuwa saa 1, lakini nyumbani itakuwa saa 3 kamili. Kwa hiyo tuwaombe wanachama, washabiki, wapenzi wa Simba na wapenda mpira kwa jumla waendelee kutuombea, waendelee kufanya dua zao kwa sababu tumekuja kuiwakilisha nchi. Lakini kama unafahamu mchezo wa kwanza tuliweza kupata matokeo ya kupata ushindi wa bao 1-0, lakini haijaisha. Tunatakiwa tupate ushindi katika mchezo huu ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo yote inawezekana, sisi tumekuja hapa kutafuta nafasi ya kusonga mbele kama ilivyokuwa malengo yetu kwa msimu huu kwamba ikiwezekana tufike robo finali au nusu finali, na yote inawezekana. Kwa hiyo tuwaombe kwa dhati, watuombee kwa dhati. Sisi tuko tayari, vijana wako tayari, wako tayari kupambana kuhakikisha tunaondoka na ushindi siku ya Ijumaa. Yote kwa yote tunasema Simba nguvu moja.